Ni kwa nini anararua picha ya Nyashinski? Hiyo kitu imekuwa ikiniuma sana. Kwanza mimi I don't feel comfortable with that lady. Unararuaje picha ya Nyashinski like honestly. Now Auntie Mado amerudi back in the game like after 2 years amekuwa outside, amekuwa akifanya vitu ma 1 2 3. As you know kwamba Diana Bahati is a business lady, si mtu mwenye amekaa tu eti anategemea ngoma. Yule mdem ni mtu anapiga business hapa na pale, lakini kuna ngoma ametoa latest yenye nakimbisha maviews pale YouTube vibaya sana, na hiyo ngoma imekuwa ikileta gumzo sana kwa watu, hasa mafans wake kutoka hapa Kenya, mafans wengine kutoka nchi za nje like TZ, ambapo kuna mafans wa wasanii wengine ambao wametoa gumzo sana kuhusiana na hiyo ngoma. Right, before we continue with this story ambayo ni kali sana, please do something here. Subscribe, like, comment and share. We all miss Auntie Mado, honestly, like me, we nimeumisi sana. Anyway, today niko na story kuhusiana na Diana B. Ni kwa nini anararua picha ya Nyashinski? Hiyo kitu imekuwa ikiniuma sana. Kwanza mimi I don't feel comfortable with that lady. Unararuaje picha ya Nyashinski like honestly. Now Auntie Mado amerudi back in the game like after 2 years amekuwa outside, amekuwa akifanya vitu ma 1 2 3. As you know kwamba Diana Bahati is a business lady, si mtu mwenye amekaa tu eti anategemea ngoma. Yule mdem ni mtu anapiga business hapa na pale, lakini kuna ngoma ametoa latest yenye nakimbisha maviews pale YouTube vibaya sana, na hiyo ngoma imekuwa ikileta gumzo sana kwa watu, hasa mafans wake kutoka hapa Kenya, mafans wengine kutoka nchi za nje like TZ, ambapo kuna mafans wa wasanii wengine ambao wametoa gumzo sana kuhusiana na hiyo ngoma. Kitu cha kwanza ukisikiza hizo lyrics, sasa mistari ambayo ameweka pale, kuna mstari mmoja umeleta gumzo sana, eti kuna condom za mitumba. Hiyo kitu hata mimi nilisikiza hiyo lyrics kidogo nikajiuliza, kwani kuna condom za mitumba au ilikuwa tu ni ya kuleta ile msisimuko kwa ngoma. You see, na amekuwa akijisifia sana akisema kwamba yeye ni msanii mkali sana, anawakaranga wasanii wengine kama njugu karanga. You see, lakini pia amejiita bibi ya tajiri. Akisema bibi ya tajiri hivyo anamaanisha kwamba yuko na mihela, yeye ndo Auntie Mado. So like nobody tells her shit, ni mtu ako na pesa, she can do what she wants to. You see? And now let me tell you something here kwamba kuna video clips ambazo zimekuwa zikisambaa sana, hasa wakati anararua mapicha za wasanii wengine. Kwa mfano, picha ya kwanza niliona kwamba amefanya makosa, hata mimi nikaboeka, of which I don't know the meaning of kurarua hizo picha. Ni picha yake Nyashinski. This man you know is the baddest rapper hapa nchini Kenya and we all respect that gentleman. Ya pili ni Khaligraph Jones, ukiangalia amerarua picha yake kwanza, yeye ndiye ameweka vizuri na akairarua watu, tukiangalia kwamba amerarua. I don't know ni nani alikuwa anampatia hizi mapicha, sijui ni Bahati ama ni nani, but Khaligraph Jones amejitokeza na ku react on that, of which Wakenya wengi pia wameamka na ku react on that kind of a thing. Msee unararua picha za watu. Kuna msee anaitwa Patelo ambaye amejitokeza na ni msanii mkali pia, he's a rapper. Amemwambia kwamba Diana B unaimbanga ujinga. So sijui wewe uko na maoni yapi kuhusiana na hiyo ngoma, of which kila mtu anasemanga yuko na maoni yake. Unajua kuna wale mafans wanaosema kwamba hiyo ngoma imekuja na a bad vibe. Nikimaanisha bad vibe ni kwamba imekuja na ina jingine kali sana, kwa sababu Diana Bahati amekuwa outside of the game like for the past 2 years, lakini amerudi na vibe fulani hapo ya the late Isa. Ukisikiza Isa ni alikuwa gengeton artist, lakini aliaga like some 1, 2 years ago and now she's back with that kind of vibe kwenye industry, na watu wamekuwa wakimsifia sana wakisema kwamba this is a good memory ya kumkumbuka the late Isa ambaye alikuwa ni gengeton man mwingine hapo hatari kubwa. Pia kuna mstari kwamba anasema kwamba yeye hata usitaje simba, yeye ni mama lao, yaani simba ni kama paka tu. Alafu kuna wale mafans kutoka nchi ya Tanzania wamekuwa wakireact wakisema kwamba umemdharau simba sana. Kwa nini? You know, And those kind of things, yani watu wako na maoni tofauti tofauti, lakini yote tisa kumi ni kwamba Diana B is back in the game na hiyo ngoma Bibi ya Tajiri imetoka na ni kali sana and it's very interesting. Lakini pia ukiangalia on the other side, akisema Bibi ya Tajiri, mme wake Bahati pia ametokea na kusema kwamba pia mimi ni bwana ya tajiri, kwa sababu Diana B pia yuko na mihela, si mtu mchache hivyo. Nimekuambia kwamba Diana B ni mtu yuko na business hapa na pale. Ukiangalia hivi clips zake kwenye online, anakuanga anajenga apartment fulani pale, watu wanapiga shughuli hapa na pale, so like ukiwatch vitu zake pia zinakutia moyo, like she inspires a lot of people. So that song ukisikiliza kwa makini, sijui utakuwa na reaction gani, of which ukiangalia msanii wako picha yake ikiraruliwa utadu nini? Anyway, this is the Republic Watch. Keep on subscribing and don't forget to like, share and comment to this video, kwa sababu this is the start. Hivi ndio tumeanza na tunasonga hiyo design.